Leo tumewakaribisha hapa kwa ajili ya kuweza kuwajulisha kwamba leo tunazindua rasmi kwa ushirikiano na partner wetu Infinix. Tunazindua rasmi simu janja ambayo inaitwa Infinix Zero 6 ambayo tunaizindua leo rasmi hapa Mlimani City. Na hii hasa madhumuni yake, kama mnavyojua, matumizi makubwa ya simu janja ni kuweza kutanuka au kupata uwezeshaji mzuri zaidi wa masuala ya kidijitali na masuala ya internet. Sana sisi kama Vodacom tumekuwa mstari wa mbele kama tunavyosema, the future is exciting au yajayo yanafurahisha, ikiwa hasa nia yake ni maalum kabisa ya kuweza kuwafikishia Watanzania au kukuza matumizi ya kidijitali Tanzania na kuwafikishia Watanzania simu ambazo zinaweza zikawawezesha kuweza kutransform maisha yao kupitia masuala ya internet. Sisi ushirikiano wetu na Infinix ni kwamba tunawapatia wateja wetu GB 12 kwa miezi mitatu ili wateja wetu waweze kufurahia mtandao super ulioenea Tanzania nzima ikiwa na kasi ya 4G. Kwa hiyo Watanzania wajitokeze waende kupata simu yao hii ambayo ni ya kisasa kabisa na ikipatikana kwa bei ambayo ni bei rafiki.
Kwanza kabisa, kitu cha kwanza ambacho mnatakiwa kufahamu wadau wa Infinix, simu za Infinix zipo katika series tofauti tofauti. Tuna ya kwanza ambayo ni Smart Series, tuna Hot Series, tuna S Series, tuna Note Series na Zero Series. Na Zero Series ndio inafahamika kama flagship ya kampuni. Hivyo basi hii inaonyesha ni namna gani siku ya leo ilivyo ya muhimu kwetu, lakini pia kwa wadau wa Zero Series. Na naweza kusema safari Zero Series imekuja kitofauti kabisa, nikiwa na maana kwamba 06 iko kitofauti kuanzia kimuonekano hadi kwenye function za ndani ukilinganisha na simu za awali zilizopo katika series ya Zero. Kwanza kabisa Zero Series yenyewe muonekano wake ni aluminium, ikiwa imetawaliwa na glass kote kama inavyoonekana hivi. Lakini pia tukija katika upande wa display, ina display mpya ifahamikayo kama notch screen. Vile vile kitu ambacho kimekuwa advanced katika upande wa kamera, 06 imekuja na teknolojia mpya inayofahamika kama Artificial Intelligence Technology. Yenye Artificial Intelligence Technology inakusaidia kupata picha halisi, haijalishi upo katika mazingira gani. Na ukiangalia kwa nyuma utagundua kwamba 06 ina kamera mbili nyuma, ambayo ya juu ni pixel 24, ya chini ni pixel 12 ikiwa na flash 4. Na mbele iko na pixel 20 ikiwa na flash 2. Hivyo basi hata kuwe na mwanga hafifu bado 06 itakupa picha nzuri. Lakini vile vile katika kamera hii kuna kitu kipya ambacho kimeongezeka kinafahamika kama dual face autofocus. Yani before kulikuwa tu na face detection autofocus yenyewe kwamba ni single, lakini kwenye 06 zimekuwa mbili. Hivyo basi hata kama ulikuwa unaruka ukipiga picha 06 inachukua lile tukio kwa haraka zaidi. Kitu kingine ambacho kimeboreshwa ndani ya 06 ni uwezo wake wa kuhifadhi vitu. 06 ina GB 64 kwa 6 GB RAM. Hivyo basi una uwezo wa kuhifadhi files nyingi pasipo hata haja ya kuongeza memory card, lakini vile vile unaweza kufungua files zaidi ya moja unaweza kufungua applications zaidi ya moja na zote zikawa zinafanya kazi pasipo simu yako kustuck. Na 06 imekuja na Android O. Android O inakusaidia wewe simu yako iweze kuwa nyepesi zaidi wakati wa matumizi, lakini pia inapunguza uishaji, inapunguza charge isiweze kuisha kwa haraka zaidi. Lakini pia function nyingine ambayo imekuwa introduced katika Android O ni uwezo wa ukitaka unaweza ukadisplay simu yako iwe na notch au unaweza ukaamua simu yako isiwe na notch. Kitu chingine ambacho kimekuwa advanced ni processor. Tunajua kwamba processor ndio kila kitu ambacho kinaipa uwezo simu. Inatumia Snapdragon ambayo ni 636, lakini pia uwezo wake wa betri ni 3650. Hivyo basi unaweza kuitumia 06 bila ya hofu ya kwamba ya kuishiwa na chaji. Na baada ya kuongea hayo, naweza kusema sasa 06 itapatikana katika maduka yote ya Vodacom na Infinix ikiwa na ofa ya GB 12. Okay, pamoja ya kuwa kwamba 06 ina sifa zote hizo, lakini Infinix na Vodacom tunawajali wa Tanzania. Hivyo basi utaipata 06 kwa bei nafuu kabisa isiyozidi 850,000.